Preparation imekuwa nzuri, tumekuwa na wiki moja ya kufanya mazoezi tangu tuanze mazoezi tulianza mazoezi Jumatatu. Nafikiri tumekaa hapa vizuri. So na vijana wako ready kwa sababu ukiangalia mazoezi imekuwa juu, kwa kila mtu anataka hiyo nafasi ya kwenda kucheza AFCON. Nafikiri tuko na timu nzuri this time, vijana wako vizuri kwa sababu, lakini bado tunategemea wengine wanakuja na kama hawajafika kina Amos na Kibet. Tuko na watu wengi kina Stanley, kuna watu wengi kama 5 hawajafika hapa, but wakifika nafikiri timu itakuwa iko complete kwa saizi, lakini kwa hao vijana wako hapa kila kitu iko sawa kabisa. Mimi kwangu nimeona tuko group ile pia sisi wenyewe tukifanya vitu zetu vile zinatakana itakuwa rahisi, kwa sababu si eti ni ngumu na si pia rahisi vile tuna watu wanadhania. Ni watu watie bidii na tukuwe na plan tu yetu. Tukienda huko lazima tukuwe na plan, kwa sababu tunaenda tunajua nini tunatafuta, na juu kila mtu anajua Kenya haijawahi kuwa hapo na tutaenda kama underdog, but lakini sisi wenyewe tunajua, sisi tunajua tuko na wachezaji wa gani na tunajua tunataka nini na tunajua tunataka kwenda wapi. So group stage nafikiri game ya kwanza ya pili tukishinda tuko quarters. So hiyo ndio plan yetu peke yake. Nitafurahia kwanza federation ukiongezwa na Vice President Mariga. Amekuwa sana kwa youth, amekuwa sana kwa camp kwa sababu yeye ndiye at least ndo anashughulika. So kwanza hiyo imekuwa ni jambo la maana sana kutokana na mpira ya Kenya vile iko. So kama anashughulika hivyo nafikiri itakuwa mzuri. So mimi najua kila mtu ana expect tutafanya kitu kubwa. Na mimi na believe hatutaangusha Wakenya kwa sababu ukiangalia tumejiandaa vizuri. So na tutajua tunataka kwenda wapi. So na Wakenya wote kila mtu anataka kujua tunataka kufika tutafikia wapi. So mimi najua watu waombe pia tu na watu support kwa ile vile wanaweza, na tutaenda mbali.